Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Hakukuwa na reaction kubwa sana ya mastaa kutokea nchini Nigeria juu ya kifo cha rapper kutokea South Africa AKA tangu kitokee tarehe 10 mwezi wa Februari, lakini hii leo msanii Burna Boy kupitia kwenye Insta story yake ameweza kureact, ambapo ameachia kionjo cha wimbo ambao huu ni kama tunaweza kusema ni mahususi kwa rapper AKA, lakini akaambatanisha na lines ambazo zinapatikana kwenye hii kazi, na lines hizo ni mahususi ama zinamhusu rapper AKA. Maneno haya yanasomeka kama hivi. Kwanza ameanza kwa kutumia neno kali na kisha kuendelea kwa kusema hivi: nimesikia kuwa amefariki, nimeiona video alivyouawa kwenye restaurant na hii imeweza kunihuzunisha pakubwa sana. Nimekumbuka kipindi kile, akimaanisha sasa ni kama anamwambia AKA ya kwamba ulipoiona bastola yangu na kuniambia kuwa mimi ni mwoga, lakini nikakwambia kwamba unapaswa na wewe kuwa nao, yani akimaanisha kuwa alimshauri rapper AKA kumiliki silaha ya moto. Kisha akaendelea hapo kwa kusema hivi: hii ni kwa sababu sio kwamba watu wafariki, akimaanisha watu kuuawa kwenye matukio ya kivamizi hasa kwa matumizi ya silaha kama hivi. Na ni ushauri ambao alikuwa akizungumza sasa na rapper AKA, na akaendelea, najua hatukuwa kwenye maelewano mazuri, lakini sikutaka uweze kufariki. Ilikuwa kama hivyo tu kuhusiana mimi pamoja na wewe. Naamini utakuwa umepumzika kwa amani licha kuwa hatukulimaliza bifu letu, yani kumaanisha kuwa hakuweka mambo yao sawa. Na kama ambavyo utakumbuka mwaka 2019 msanii Burna Boy alitangaza ama aliweka wazi kuwa hayupo sawa na rapper AKA katika kipindi ambacho masuala ya xenophobia yalikuwa yamechukua nafasi sana kwa South Africa, and rapper AKA hakureact kwa chochote, na hiki ni kitu ambacho msanii Burna Boy hakufurahishwa nacho na kumtisha kwa kumwambia kuwa siku atakapokuja kukutana naye basi rapper AKA inabidi atembee na mabodyguard ama walinzi wa kutosha, kwani atamzika. Na pia alimshauri rapper MI Abaga kuwa asione ukaribu tena na msanii huyo rapper AKA. Hizi ni tweets ambazo msanii Burna Boy kwa mwaka wa 2019 Septemba 3 alizishare kwenye akaunti yake ya Twitter, na baada ya hapo hakukuwa tena na ukaribu wote kati ya wasanii hao wawili kimuziki. Lakini ukumbuke kulikuwa kuna ukaribu positive miaka ya zamani sana, kipindi ambacho wawili hao walikuwa wakishirikiana kwenye kazi. Ni kazi tatu ambazo zimekwisha kuwakutanisha kwa pamoja, AKA pamoja na Burna Boy, hasa rapper AKA akimshirikisha Burna Boy kwenye All Eyez on Me, lakini pia kwenye kazi ya Baddest, na kazi ya kwanza ambayo walikutana wawili hao ilikuwa ni single ya Sarkodie itwayo Special Someone. Hapa Sarkodie aliweka wote kwa pamoja, Burna Boy pamoja na AKA. So reaction hii kwa sasa imekwisha kuchukua nafasi kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari kwa nchini Nigeria kwa hiki ambacho amekisema msanii Burna Boy, na baada ya hiki ambacho amekiandika, lakini pia kusindikiza na hicho kionjo cha huo wimbo ambao ni dedication kwa rapper AKA, post iliyofuata papo hapo kwenye Insta story akaandika RIP AKA. Hii hapa ni SnS Manager.